Kwa majina naitwa Razaki Abdul Mohamed, ni mkazi wa kijiji cha Namatunu, pia ni mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Marika. Changamoto kubwa kwenye kijiji chetu kuhusu swala la umeme, tunakosa fursa ya vijana, kwa sababu pangekuwa na umeme tungekuwa tunapata kazi za kuchomelea mageti, maanake tuna taaluma za kuchoma mageti, kuandaa juisi na kazi nyingi ambazo zinahitaji umeme hususan askilimu, lakini changamoto ya umeme imekuwa ni kero sana kwenye kijiji chetu. Mimi kama mwenyekiti wa vijana ninaomba sana serikali kuu ambaye inasimamiwa chini ya rais wetu mpenzi Mama Samia Suluhu ituangalie kwa pamoja, tuone tunalitatuaje zoezi la umeme Namatunu, kwa sababu wakandarasi wanakuja kujaza daftari la mapokezi, baada ya hapo wanaondoka tu na hatuwaoni tena. Ukiwapigia simu kesho, kesho kutwa, kesho kutwa, kesho. Kwa hiyo kiukweli tunapata changamoto kutokana na hili zoezi. Kwa hiyo tunawaomba sana, kama vijana tunaumia, kwa sababu ujio wa umeme kijijini petu ni zoezi tosha la kukomboa sisi vijana na wazee pia, kwa sababu umeme ni mahitaji kwa watu wote.
Saidi Mtemanga ni mkazi wa kijiji cha Ujamaa Namatunu, nikiwa kama mwenyekiti wa kitongoji cha Mirimitai kilichopo ndani ya kijiji cha Namatunu. Namatunu kuna changamoto. Changamoto ya kwanza ni umeme. Walikuja wakapima pima wakaweka bikoni, lakini toka wameweka bikoni hawajafika. Walifika siku moja mpaka wakajiandikisha mule wakaweka sahihi, huo walioondoka hatujawaona. Sijui tatizo ni nini. Sisi wananchi wa Namatunu hatuwezi kujua tatizo lao. Kwa kweli changamoto ni umeme, na changamoto nyingine tena, kituo cha afya, zahanati haitoshi. Tunaomba kituo cha afya kiongezewe, tuongezewe, tupewe kituo cha afya. Na umeme utakapofika hata vijana wetu zahanati utafika umeme, na hata vijijini tutakuwa na umeme. Hata matunda yetu huku tunavuna matunda embe, hatuna mashine ya kusaga hizo embe tu, watoto wangekuwa wanajipatia juice za embe, lakini mpaka leo Namatunu bado changamoto tunaye kama hiyo ya umeme.
Majina naitwa Asha Abasi Milanzi, diwani wa kata ya Marika. Kata ya Marika miongoni mwa kata 14 zilizopo halmashauri ya mji wa Masasi. Kata hii ipo jirani sana, maili 5 kufika Masasi stendi kubwa ya mabasi. Lakini cha kushangaza, kata ya Marika umeme umepita tu kijiji kimoja, na tena kijiji kimoja ni baadhi ya eneo, haujaenea pote. Tuna changamoto kubwa sana ya umeme. Kata ya Marika watu wa REA walikuja, walipima vijiji vitatu Namatunu, Mnalani pamoja na Machombe, wakaweka na alama pia kwa ajili ya kuhesabu nguzo. Lakini cha kushangaza mpaka tarehe ya leo wale watu hawajafika. Kila tukifuatilia TANESCO wakasema utaratibu unafanyika, utaratibu unafanyika. Sasa hivi mwaka unamalizika. Kwa hiyo kata ya Marika ina juhudi sana ya vijana kujitoa kufanya shughuli zao za kujipatia uchumi. Lakini kwa hali hii inayoelekea sasa hivi vijana bado wataendelea kuhangaika, wataingia misituni. Kwa hiyo mimi niombe, kama ni kweli serikali imeamua kupitisha umeme kila kijiji na walikuja kupima, kwa maana kila kitu wanakifahamu, huo umeme basi tuletewe, ili na sisi viongozi tunapoulizwa basi tuwe na majibu ya msingi. Lakini leo kila tukifika ofisi ya TANESCO tunaambiwa majibu, utaratibu unafanyika, utaratibu unafanyika. Kwa muda gani haijulikani. Kwa hiyo tunapata wakati mgumu kidogo katika kuongoza. Kwa hiyo mimi niombe sana serikali, kama inasikia kilio cha watu wa Namatunu au kata ya Marika, Mnalani Namatunu na Machombe na umeme wa ujazilizi kijiji cha Marika mtaa wa Sauti Moja, tuna shida, mnatupa wakati mgumu wa kuongoza baada ya kutoa ahadi zenu na sisi tunazifikisha kwa wananchi. Kwa hiyo mimi niombe sana katika swala la umeme, yani niwaombe sana.
Mimi kwa majina naitwa Engineer Kidala Maeda, meneja wa TANESCO wilaya ya Masasi. Ndugu waandishi wa habari, mpaka kufikia mwaka jana mwezi wa 12 kuna mradi wa REA awamu ya tatu, awamu ya pili mzunguko wa kwanza ulikuwa unaendelea. Kwa kizungu inaitwa REA 3 phase 1. Huo mradi ulikuwa unaendelea mpaka mwaka jana. Jumla ya vijiji 67 kwa wilaya nzima ya Masasi vilikuwa vipo kwenye huo mpango huo. Lakini kama hiyo haitoshi, jumla ya wateja 2770 waliweza kuunganishwa kwenye huo mradi. Hiyo ni kwa wilaya ya Masasi.
Lakini ule mradi kama nilivyosema ulikamilika mwaka jana. Ile scope ya mkandarasi alikuwa anaitwa JV Rad Services. Huyo ni mkandarasi ni Mtanzania. Ndio alikuwa anatekeleza huo mradi kwa mkoa mzima wa Mtwara. Lakini hapa nazungumzia wilaya yetu ya Masasi, kulikuwa kuna jumla ya wateja 2770. Lakini kama nilivyosema muda wake uliisha, mpaka alipomaliza alikuwa ameshamaliza ile scope ya mkoa mzima. Kwa maana hiyo basi kuna wateja wetu sisi 350 walikuwa hawajaweza kuunganishwa. Walikuwa wamelipia lakini walikuwa hawajaunganishwa. TANESCO liliona hilo, baada ya kushauriana na ndugu zetu wa REA, tuliweza kuchukua lile jukumu sisi kama TANESCO la kuunganisha wale wateja 350. Hivi ninavyozungumza, hilo zoezi limefanyika kwa ndani ya muda wa wiki moja tu na limekamilika. Wale wateja wote ambao walikuwa wanalalamika wamelipia kupitia mradi wa REA 3 round 1 na hawajaunganishiwa, wameweza kuunganishiwa wote. Hata na Mwanga kule wateja wanafurahia. Kule ni umeme unawaka tu sasa hivi. Lakini ukienda kwa Chikolopola, si na Myomyo, Mapili, kote kule tumeweza kuunganishia. Lakini kama hiyo haitoshi, serikali ilianzisha mradi mwingine REA 3 round 2. Huyo mkandarasi naye ni Mtanzania anaitwa Namis Corporate Limited na yupo site mpaka sasa hivi. Kama nilivyosema mwaka jana, mkandarasi aliyopita alikuwa na vijiji 67. Ndani ya hivyo vijiji 67 nikiongelea kwa ujumla wake, ili Masasi nzima iweze kung'aa, vijiji vyake vyote vipate umeme, tulikuwa na jumla ya vijiji 81. Kwa hiyo mkandarasi huyu alioanza huyu mpya ana vijiji 81. Maana yake ni nini? Ikifika mwaka kesho mwezi wa 3 vijiji vyote 81 vitakuwa vina umeme. Kwa sababu mkataba wake ni unaishia Machi 2023. Lakini kwa mujibu wa mkataba vijiji vyote vitakuwa vina umeme. Kwa hiyo Masasi hiyo shida ya umeme tena itakuwa hamna, labda kwa wale wateja ambao wataanza kujenga tena sasa hivi. Na kama hiyo haitoshi, kama nilivyosema, scope ya REA 3 round 2 ilikuwa ni kupeleka kilomita 1 tu kwa kila kijiji. Kilomita 1 ni maximum kama nguzo 20 hivi. Lakini serikali hiyo imeona malalamiko yamekuwa mengi, imeongeza tena kilomita nyingine 2. Maana ndani ya kijiji kutakuwa kuna kilomita 3 za kuongeza ule mtandao wa low voltage. Kwa wateja wengi kule watakuwa wamefikiwa. Wateja wengi, huduma nyingi za kijamii ikiwemo makanisa, misikiti, pampu za maji, visima, mashule, vyote vitakuwa vimefikiwa na umeme pamoja na wateja wetu wengi. Kwa hiyo kama kuna malalamiko hapo ni tumwache mkandarasi aendelee kutekeleza. Of course utendaji kazi wake kidogo unaenda slow slow, lakini sisi kama sisi tukiwa kama wasimamizi wa mkandarasi na sisi tumekaza buti. Kila siku tunakuwa naye na vikao, tunamwandikia na barua kabisa, na hiyo mpaka viongozi wetu kujua anajua. Na sasa hivi hata flow yake kidogo ya nguzo kidogo sasa hivi ndio imeanza kuchanganya. Mwanzoni alikuwa ameenda kwa kusuasua. Lakini kwa vile bado yuko ndani ya mkataba, sisi tutaendelea kukaza buti tuhakikishe amefanyaje? Amefanya ile kazi kwa mujibu wa mkataba. Na sio kufanya kazi tu. Kazi yenye ubora. Maana yake isiye kawa sasa mkandarasi anatuachia si ule mradi, manguzo anaanza kuoza. Kwa hiyo tuko makini sana kwenye kukagua nguzo, kwenye kukagua mashimo. Kila hatua anayoifanya sisi ni wasimamizi, sisi ndio masupervisor yule mkandarasi. Kwa hiyo tunamkagua. Shida yetu hatutaki baadaye akija kutuachia ule mradi wananchi wetu waanze kupata tabu. Maana yake nguzo zimeoza, si nguzo zimeanguka, si nyaya zinakatika. Hiyo kwa kweli sisi haturuhusu hiyo hapo. Utaratibu wa mteja wetu kupata umeme huo ni upo kabisa, unajulikana. Kwa mfano kwa upande wa vijijini kule tuna miradi hiyo, lakini hata huku mjini tuna miradi yetu sisi kama TANESCO. Si ndio bana? Sisi tunatekeleza ule mradi au wale wakandarasi wa REA wanatekeleza ule mradi. Kuna kuchimba mashimo, kuna kusimamisha nguzo, si ndio? Kuna kuvuta waya, kuna kufunga transformer. Hapo sisi tunapita kule kama masurveyor wetu sisi TANESCO. Tuna survey wale wateja wetu wote wale pale. Na sasa hivi system imekuwa ni rahisi tena imekuwa rafiki, inaitwa ni Connect. Mteja huna hata haja ya kufika ofisini hapo. Wewe ukishafika tu na ile miundombinu una apply kupitia kwenye simu yako ya mkononi. Si ndio? Kile wanaita viswaswadu vile una apply, inaitwa ni Connect. Na tumeshatoa elimu ya kutosha kabisa na bado tunaendelea kutoa elimu. Kwa hiyo process ni rahisi kabisa. Kikubwa tu ni mteja wetu awe na kitambulisho cha NIDA. Kile ndio kitambulisho chake kitakachomwezesha kupata umeme. Pale ana apply. Akisha apply, masurvey yetu sio atafika kwenda kusurvey. Lakini kwa kule vijijini kule hakuna shida, kwa sababu Ndani ya mita 30 gharama ni zile zile shilingi 27,000. Ndani ya mita 70 gharama ni zile zile shilingi 27,000 mpaka ndani ya mita 120. Maana yake nguzo mbili gharama ni zile zile shilingi 27,000. Lakini kwa kule vijijini mpaka mteja uwe na nguzo mbili, maana yake utakuwa hujafikiwa na mradi, na miradi ipo kule inaendelea. Na ile miradi ni kwa ajili ya kumrahisishia yule mteja asiweze kulipia nguzo. Maana sisi kama shirika tunamsogezea miundombinu iwe rafiki kabisa ndani ya mita 30 ili asisumbuke. Kwa hiyo process ndio hizo hapo. Lakini kwa huku mjini pia tuna miradi yetu kama nilivyoanza kusema, huku gharama zake kuna baadhi ya maeneo ya halmashauri ya mji hapa gharama ni 320,960. Lakini gharama nayo ndio hizo hizo. Process za kuingiza umeme ndio hizo hizo. Tunapitia hiyo app yetu ambayo tumeanzisha sasa hivi inaitwa Ni Connect. Ndani ya siku 4 ukiapply leo, ndani ya siku 4 unapata umeme wako. Kuanzia siku ya leo leo apply unaweza kupata umeme kesho, lakini ndani ya siku 4 umepata umeme, tofauti na zamani. Wateja wa shirika kwa kweli sasa hivi, labda tu niwaambie mambo yamebadilika. TANESCO ya sasa sio ile ya zamani tena. Wa apply kwa wingi kama wamejenga majumba yao, na waache ile zana ya kusema bwana, TANESCO bwana kuna usumbufu, ukiapply leo si unafungiwa ndani ya miaka miwili mitatu. Hamna kitu kama hicho. Siku hizi ndani ya siku 4 tu una apply. Kwa hiyo waje wa apply kwa wingi, watumie umeme. So na sisi ni gharama kule tumeingiza mzee. Kuanzisha hii miradi mzee ni gharama. Kwa hiyo lazima na sisi tupate ile return. Return maana yake tunawapata wateja wengi. Wateja wakiapply wengi na sisi ndio tunapata ile return. Si ndio? Kwa hiyo apply umeme, na umeme Masasi wewe utakuwa ni shahidi, tofauti na zamani. Zamani nasikia ulikuwa kaa ndani ya wiki 2 wiki 3 unapata mgao kwa simu, lakini siku hizi ikitoka ni fault zile za kawaida tu. Sasa hivi inaenda kuwa Ulaya. Labda tu inaweza nikakupa ni siri nyingine hilo, kama kuna wawekezaji na wenyewe waje wawekeze Masasi. Sasa hivi tunapata grid ya taifa. Grid ya taifa na mkataba umeshasainiwa. Hapa ninavyokuambia sasa hivi wale matendara, si ndio, wamekuja hapa karibu wiki nzima ilikuwa ni kazi yangu ni kupokea wageni tu, kuonyesha kiwanja kitapojengwa substation maeneo ya Songa Mbele pale. Namshukuru mkurugenzi wetu wa Masasi mji ametupa kiwanja pale Songa Mbele. Eka 90 pale inajengwa substation kubwa kabisa ya kupokea umeme wa grid. Ninapoongea grid maana yake ni umeme wa 220, yale matawa yale makubwa yanatoka Songea mpaka Masasi pale Songa Mbele. Kwa hiyo pale sasa ndio zinaanza kutoka zile line ndogo ndogo hizo ambazo zitalisha kuanzia Nachingwea kwenda Liwale, hapa itatoka mpaka Newala, lakini hapa inaweza ikatoka mpaka Lindi, hapa Mtama, Maumbika mpaka Lindi. Kwa hiyo Masasi hapa inakuwa ni kitovu cha kupokea grid. Kwa hiyo wawekezaji waje kwa wingi. Huo mkataba umeshasainiwa na mama yetu ameshatupa bilioni 250 mpaka mradi ukamilike. Kwa hiyo hivi punde kabisa huo mchakato utaanza, kwa sababu jamaa ameshafanya survey kila kitu. Hapa sasa hivi kilichobaki ni issue tu ya kulipa fidia kwa wale wananchi watakaopitiwa na huo mradi.